Na huduma namba zinaendelea kushuhudiwa huku baadhi ya wabunge wa Jubilee wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto wakiibua maswali kuhusiana na zoezi la huduma namba lilofanyika mwaka jana. Wanadai kuwa baadhi ya watu serikalini wanalenga kujinufaisha na fedha za umma katika zoezi la pili linalotarajiwa kufikia mwisho wa mwaka huu.
We shall not, as members of parliament, fail in our duty to point out and speak out against looting of the very resources that we have been mandated by the people to oversight and superintend on their behalf. To them, we say we shall no longer be quiet as they impoverish ordinary, hardworking and well-meaning Kenyans, as they drive millions out of job and make the life way more harder for business people through outright theft. There is increased speed to steal and pocket taxpayers' money through projects that are not urgent and do not have an impact on the livelihoods and empowerment of ordinary Kenyans who are suffering from a battered economy.
Ndiye data subject ako na haki ya kujulishwa ile data imechukuliwa kwake inatumiwa kwa njia gani na inatumiwa na nani. Wakenya bado hajajulishwa. La pili, tukasema ya kuwa Mkenya ambaye ni subject mwenye amepeana data yake ana uhuru wa kuaccess their personal data in custody of the data controller or data processor, ya kuwa wewe kama Mkenya una uhuru chini ya sheria kuweza kuona ile data yako ambayo ulipeana kwa data controller iko wapi, imewekwa namna gani, inatumiwa vipi na inatumiwa na nani. Wakenya mpaka wa leo hawajaonyeshwa.
Wabunge hawa wakidai kuwa kampuni ya kigeni inapaniwa kutumika kufanya zoezi la usajili wa huduma namba kwa mara ya pili, wakitaka Wizara ya Usalama wa Ndani kuweka wazi data za mwaka jana za zoezi hilo. Kadhalika wametaka Wakenya kutoshiriki zoezi hilo ambalo wanadai huenda likatumia shilingi bilioni 7.
We shall not, as members of parliament, fail in our duty to point out and speak out against looting of the very resources that we have been mandated by the people to oversight and superintend on their behalf. To them, we say we shall no longer be quiet as they impoverish ordinary, hardworking and well-meaning Kenyans, as they drive millions out of job and make the life way more harder for business people through outright theft. There is increased speed to steal and pocket taxpayers' money through projects that are not urgent and do not have an impact on the livelihoods and empowerment of ordinary Kenyans who are suffering from a battered economy.
Hawataki hujuma dhidi ya Wakenya. Nakumbuka hata ile safari ya kwanza watu waliuliza maswali ambayo hayakupata majibu. Ndio tunawaambia tusipopata majibu ya maswali ambayo tunauliza. Na uliona statement ambayo Interior walifanya, sijui mtu anajiita CS, nilisikia jana, sikumbuki jina yake huyo. Ile statement aliandikiwa, sababu sio yeye mwandishi, aliandikiwa na wenye kupanga. Ndio tunasema those public relation statements, wacheni public relation statements and politicizing this issue. Address the pertinent issues that we have raised. We have asked for specific questions. Address those issues.
Zaidi, wabunge hawa wanadai kuwa usajili wa huduma namba kwa mara ya pili ni mojawapo ya mbinu za kuiba kura za mwaka wa 2022 sawa na kura ya maoni.
Pia kutoka kwa patriotic Kenyans ambao wamo humo, ambao wanajua yanayopangwa, na sio kura tu ya 2022, imepangiwa ianze na wizi wa referendum ambayo Wakenya wanasukumiwa kwa nguvu.
Yanajiri hayo, chama cha ODM kupitia katibu wake Edwin Sifuna kikiwakosoa wandani wa naibu rais William Ruto kwa kuendelea kukashifu huduma namba, ikizingatiwa kuwa walijisajili pasi maswali katika zoezi la mwaka jana, akipuuzilia mbali tetesi za kuiba uchaguzi kupitia huduma namba.
The past viciously opposed the fight against corruption. They fight the DCI every day, the EACC, and cripple the running of government. We wish to remind Tangatanga leaders that their patron registered for the Huduma number in broad daylight, smiling chin to chin. He marketed it as a good thing. When did it suddenly become bad? The defeat that is coming their way in 2022 will be a result of Kenyans' rejection of their brand of politics and nothing else.
Having seen their prospects dwindle by the day, they have begun laying a basis for rejecting the outcome of the 2022 general election and causing chaos, and must be condemned in the strongest words possible.
Tayari Wizara ya Usalama wa Ndani imefutilia mbali lalama hizo. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.